Everybody sing that shit.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.
Hakuna kitu kigumu kwa sasa kama kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni msanii au ana kipawa chochote kile cha kuimba, kwa sababu mwisho wa siku endapo penzi lenu litakuwa limefikia mwisho, amini kabisa kwamba atakuumiza. Na hiyo imekuwa ikidhihirika baadhi ya wasanii mbalimbali wakifanya hivyo. Ilitokea kwa Stamina pamoja na mke wake baada ya kuachana. Stamina aliingia studio na kurekodi mistari ambayo kila mmoja aliielewa na kila mmoja aliisikiliza, na mwisho wa siku Stamina aliishia kukua ubarozi na kupewa kazi ya kuandika makala ambazo kwa sasa tunazipata katika platform mbalimbali za mitandao ya kijamii. Ni kiukweli naweza nikasema kwamba limekuwa ni swala zito zaidi. Lakini pia vile vile kwa mtu mzima Harmonize, baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Jacqueline Wolper, aliingia studio pia vile vile na kuandika mistari ambayo kila mmoja aliisikiliza na kuona ilikuwa ni vijembe na maneno ambayo yalikuwa yakimwendea aliyekuwa mpenzi wake. Lakini mwisho wa siku pia Abdul Nasibu ni moja ya watu ambao wanaingia katika sekeseke hilo la ambapo wanakuwa wameachana na wapenzi wao, basi huingia studio na kuandaa mistari ambayo inakuwa inalenga kile kitu ambacho walikuwa katika mahusiano yao. Lakini pia siwezi kumsahau Rayvanny. Rayvanny ni moja ya vijana ambao wamekuwa wakiandika mistari mizuri zaidi ambayo imekuwa ikiwavutia walimbwende wengi zaidi, na hivyo baada ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake huingia studio na kuchalaza gitaa na kupiga melody ambayo kila mmoja itamtoa machozi ama kuelezea kile kitu ambacho kilikuwa katika mahusiano yao. Je, najiuliza, ina maana kwa wale ambao unadate nao na si wasanii, ina maana vitu kama hivyo huwa hawa experience, au ina maana kwamba wewe ni msanii unadate na mtu ambaye si msanii, wewe umepata nafasi ya kuandika mstari na kufikisha feelings zako kwa watu mbalimbali kwa njia ya usanii wako. Je, yule aliyekuwa mpenzi wako anafikishaje yale ambayo ulikuwa ukimtendea kwa jamii? Ina maana wewe tu ndo ulikuwa mtendewa, wewe hukuwa ukitenda hayo mabaya. Mwisho wa siku unakuja kugundua kwamba wanakuwa wanatumia vibaya nafasi zao, position zao za usanii. Ni vyema uandike vitu ambavyo vinaelimisha na kutoa hamasa katika jamii. Lakini Tanasha Donna leo hii ameachana na Abdul Nasibu, na moja ya vitu ambavyo watu wamemuasa kwa ukaribu zaidi ni kwamba asisubutu kutoa nyimbo ambayo itahusiana na familia ya Abdul Nasibu ambaye ni mzazi mwenza, maana yake ni Baba Junior JR. Lakini pia vile vile asitoe mstari wowote ule kuhusiana na Abdul Nasibu kwa sababu atakuwa ameingia katika janga la moto. Abdul Nasibu Diamond Platnumz, nguli huyu wa Bongo Flava, ni mtu ambaye amekuwa ni mbunifu na mtu mwenye spidi ya haraka zaidi katika swala zima la uandishi wa mistari, kwa sababu ataandika mistari ambayo itamnanga Tanasha Donna mpaka atajuta. Na kukumbusha tu kwamba baada ya Abdul Nasibu kusikia kwamba amepata mtoto na Hamisa Mobetto, na mtoto huyo jina lake alikuwa akiitwa Abdul, moja kwa moja Nasibu aliomba kufanya kazi na Fid Q ambayo ilikuwa ni remix ya Fresh, na akasema kwamba nasikia mtaani naitwa Baba Abduli, kweli mtaani kuna mambo. Ina maana moja kwa moja alikuwa akimkataa hata mtoto wake. Unahisi ni mtu wa aina gani? Lakini mwisho wa siku kila kitu kilikuja kuwekwa sawa kwa yeye kujitetea na kusema kwamba alikuwa amewekeana masharti kidogo na yule aliyezaa naye kwamba hupaswi kumtoa mtoto wetu nje au kutoa siri hii kwamba wewe una mtoto na mimi, mpaka pale mimi ambapo nitakwambia kwamba okay fine, sasa unaweza ukaongea mbele ya watu na ukafanya hivi na hivi. Kwa hivyo baada ya Hamisa Mobetto kushindwa kufanya hivyo, basi Abduli akaona isiwe kesi na akaamua tu kumkataa mtoto. Lakini mwisho wa siku kila kitu kilikuja kwenda sawa. Mimi naweza nikasema Tanasha Donna ameingia studio na moja ya vitu ambavyo anavifanya ni ngoma anayotengeneza na Magix Enga, yule ambaye aliibiwa mmoja ya beat instrumental na Harmonize. Na unakumbuka kabisa kwamba Magix Enga ni mmoja wa maproducer ambao wanafanya mabalaa makubwa zaidi kwa ukanda wa Afrika Mashariki. Na hivyo mimi naweza nikasema moja ya kitu ambacho kinaenda kutengenezwa hapo ni bomu, na in case kama atakuwa ameamua kuwalipua familia ya Abdul Nasibu, atakuwa ameamua kuwateketeza kwa nyimbo kali zaidi, kwa sababu naamini Magix Enga ni producer ambaye huwa hafanyi kazi mbovu hata siku moja. Lakini kutokana na maneno ya watu wanazidi kumshauri Tanasha Donna kwamba ni vyema akafanya mziki wake tu na asiamue kujihusisha na utengenezaji wa nyimbo ya kuinanga familia ya Abdul Nasibu, kwa sababu mwisho wa siku Siku atajikuta mwenyewe anatwanga pilipili na lile vumbi la pilipili linaingia katika macho yake na atabaki kulia mwenyewe. Ile familia si ya kuichezea chezea, kwa sababu wamekuwa ni familia ambayo imekwisha zoea mateso yote ya mitandaoni. Wao unapowazungumzia vibaya kiupande wao wenyewe wanahisi kama unawapa kipisi cha keki, kwa hivyo wanaamua tu kula na kuendelea kufurahi. Ni moja ya vitu ambavyo Abdul Nasibu ameamua kuviishi katika maisha yake, kwa sababu pale ambapo unamzungumzia, amini kabisa katika baya hata zuri utaamua kulifuatilia tu. Hiyo ndiyo habari kubwa. Kwa hivyo Tanasha Donna kaingia studio, naamini nyimbo hiyo itawaliza watu wengi kwa sababu itakuwa inaelezea mahusiano yake yote na Abdul Nasibu. Lakini Juma Lokole anasema kwa nini kila pale tu ambapo watu wanakuwa na mahusiano na Abdul Nasibu moja kwa moja hubeba ujauzito na kuzaa watoto? Kwa nini wasifanye hivyo kwa watu wengine? Baki nasi Matukio Online TV kwa habari nyingi na ambazo zinaendelea kutrend kila siku mitandaoni. Lakini kama wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, naweza nikasema ni wakati wako sasa wa kufanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.